Takriban Wapalestina 71 wameripotiwa kuuawa katika shambulio la Israel kwenye kambi ya wakimbizi kusini mwa Gaza, ambayo Israel ilisema lilimlenga mkuu wa kijeshi wa Hamas ambaye alidaiwa kuratibu mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka jana. Picha kutoka Al-Mawasi, ambayo imeteuliwa kama eneo salama kwa Wapalestina wanaokimbia mapigano kwingineko, zinaonesha miili barabarani na mahema yaliyoharibiwa. Siwezi kueleza ukubwa wa janga hili, mkazi mmoja ameiambia CNN. Mohamed Deif, kiongozi wa brigedi za Qassam, kitengo cha kijeshi cha Hamas, alikuwa ndiye aliyelengwa, afisa wa usalama wa Israel ameiambia CNN. Jeshi la Israel lilisema lilikuwa katika mchakato wa kuthibitisha ikiwa Deif aliuawa katika shambulio hilo, ambaye alilengwa pamoja na mkuu wa brigedi ya Khan Yunis, Rafe Salama. Shambulio hilo liliacha hali ya uharibifu katika eneo hilo, ambapo Wizara ya Afya ya Gaza iliripoti kuwa karibu watu 71 waliuawa na karibu watu 300 walijeruhiwa. Wenyeji na timu za uokoaji walionekana wakijaribu kuwafukua watu kadhaa waliokwama. Hospitali za Kuwait na Nasser zilisema kuwa zinapata ugumu wa kukabiliana na idadi kubwa ya raia waliouawa na kujeruhiwa. Wizara imesema, nilikuwa nimekaa bafuni na kabla ya kusikia milipuko kutoka kwenye shambulio, bafu liliruka, kijana mdogo aitwaye Hamud ameiambia CNN. Kisha eneo lote lilijaa moshi na kisha makombora yakaanza kuanguka. Mdogo wake na Hamud aliuawa katika shambulio hilo wakati dada yake yupo hospitali akipokea matibabu ya majeraha yake, familia yake imeiambia CNN. Mkazi mwingine aitwaye Aida Hamdi ameiambia CNN, tulisikia ghafla makombora yakipiga. Nilikuwa nikioka mkate, nikamchukua binti yangu na tukaanza kukimbia nje. Nilitupa unga wote ulikuwa umechanganyika na mchanga. Tulisikia milipuko mitatu. Watu walikuwa karibu nami walikuwa wamekufa, wanawake, wanaume na watoto. Hamas ilikanusha madai ya Israel kuwa waliwalenga Deif na Salama, ikitaja mauaji haya kama mauaji ya kutisha. Madai ya uvamizi ya kushambulia viongozi ni madai ya uongo, na hii si mara ya kwanza uvamizi kudai kushambulia viongozi wa Kipalestina tu na uongo wake kufichuliwa baadaye, taarifa ilisema. Usalama wa Israel na ujasusi kwanza walipata taarifa za kijasusi kuhusu uwezekano wa kumshambulia kamanda mkuu wa kijeshi wa Hamas katika siku za hivi karibuni, lakini dirisha la nafasi ya kumshambulia Deif lilionekana wazi katika masaa 24 yaliyopita, afisa wa Israel amesema. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant, mkuu wa jeshi la Israel Luteni Jenerali Herzi Halevi na maafisa wa juu wa Shin Bet walifanya majadiliano mengi usiku kucha ili kutathmini uwezekano wa shambulio kabla kuruhusu, afisa alisema. Kipaumbele kikuu cha majadiliano kilikuwa kutathmini taarifa za kijasusi za Israel zenye kuashiria kuwa hakuna mateka katika eneo hilo, afisa huyu aliongeza, pamoja na athari ya kufanya shambulio kubwa kama hilo kwenye mazungumzo yanayoendelea ya kusitisha mapigano na mikataba ya mateka. Kuna taarifa chache sana kumhusu Deif. Anadhaniwa kuzaliwa miaka ya 60. Deif ni mtengenezaji wa mabomu aliyesababisha wimbi la mashambulio ya kujitoa mhanga mwaka 1996 ambayo yaliwaua watu 65 katika miji ya Jerusalem na Tel Aviv na machafuko mengine yaliyokusudiwa kuvuruga mchakato wa amani. Jina lake kamili ni Mohamed Diab Ibrahim Al-Masri, lakini alijulikana kama El Deif, yani mgeni. Kwa miongo kadhaa alikaa katika nyumba tofauti kila usiku ili kuepuka kufuatiliwa na kuuawa na Israel. Deif amekuwa akilengwa na majaribio ya mauaji ya Israel hapo awali. Shambulio la Israel la mwaka 2014 lilimuua mkewe, mwanawe wa miezi 7 na binti yake wa miaka 3. Mei, mahakama ya kimataifa ya jinai ilisema ilikuwa ikitafuta hati za kukamatwa kwa Deif na viongozi wengine wa juu wa Hamas, ikisema walikuwa na mashaka yenye msingi kwamba walihusika na mashambulio ya Oktoba 7 ambayo ilisababisha vifo vya takriban Waisrael 1200.
Get in the know, come on and get with us. We